Kwa hiyo tarehe 15 siku ya Jumapili saa 10 kamili jioni kunako dimba la Benjamin Mkapa ni siku maalum ya kwenda kumwangamiza CS Sfaxien. Lakini hili halitawezekana kwa maneno tu, halitawezekana kwa Fadlu peke yake, halitawezekana kwa Musa Kamara peke yake. Hili litawezekana kwa wanasimba wote, kwa wanasimba wa dunia nzima, wanasimba wa Tanzania nzima, wanasimba nzima kuja Benjamin Mkapa siku ya tarehe 15. Hakuna mwana Simba anatakiwa kubaki nyumbani siku hiyo. Hakuna sababu yoyote inayokufanya usije uwanjani siku hiyo tarehe 15. Kama kweli tuna nia na dhamira ya kumwangamiza mpinzani wetu na mnyama tukachukua alama 3 kwake tukafikisha alama 6, basi hatuna budi kila mwana Simba aache chumba chake, aache nyumba yake, aache tawi lake, aje Benjamin Mkapa. Siku hizi matawi mengi yana TV. Kwa hiyo siku ya mechi tunajikusanya kwenye tawi letu. Tuache tabia hiyo. Siku ya mechi ya tarehe 15 watu wote wa Simba tukutane Benjamin Mkapa. Tawini wabaki wazee ambao hawajiwezi na watoto wang'aa. Sisi ambao tuna afya zetu za kutosha, tarehe 15 Benjamin Mkapa. Namna ambavyo tumekusanyikana hii leo kupitia umoja wa matawi ya Simba Kawe, ndivyo hivyo hivyo tarehe 15 tuondoke kwa umoja huu kwenda Benjamin Mkapa kwenda kuishangilia Simba yetu. Asibaki mtu Kawe, asibaki mtu Bunju, asibaki mtu Kunduchi, asibaki mtu Salasala. Kila mwana Simba atambue ya kwamba tarehe 15 ni tarehe yake ya kuja Benjamin Mkapa, kuja kuishangilia, kuja kuisaidia Simba yake tuchukue alama 3. Kila tawi, kila kiongozi wa grupu la Simba, kila kiongozi wa mtaa anapaswa na anawajibika kuwashawishi wanachama wake, kuwashawishi mashabiki wenzake tarehe 15 kuja Benjamin Mkapa. Nitoe wito kwa viongozi ambao mmekuja hapa wa matawi mbalimbali ya Kawe na matawi ya Simba nchi nzima na makundi ya Simba ya WhatsApp kila sehemu ambapo wanasimba mmekutana, hakikisha mnahimizana, mnasisitizana tarehe 15 kila mwanasimba aje Benjamin Mkapa. Hakuna sababu yoyote mwanasimba siku hiyo ukabaki nyumbani. Na ili tukutambue kama wewe ni mwenzetu, lazima tukutane wapi? Tukutane Benjamin Mkapa. Utaipendaje Simba kama uifati? Kwa kuwa mechi hii tunahitaji kuwa na mashabiki wengi zaidi Benjamin Mkapa. Kwa kuwa mechi hii tunataka tuijaze Benjamin Mkapa. Mara ya mwisho Simba Sports kujaza Benjamin Mkapa ilikuwa ni Simba Day mwezi wa 8. Safari hii katika mchezo huu tunataka tena kuijaza Benjamin Mkapa kama tulivyoijaza kwenye Simba Day. Kwenye mechi ya Al Ahli Tripoli waliingia mashabiki 45,000. Maana yake mashabiki 15,000 hawakufika. Mechi iliyopita dhidi ya Bravos mashabiki idadi ndio ilikuwa ndogo zaidi, mashabiki 28,000. Mechi ya Jumapili tarehe 15 tunataka full house Benjamin Mkapa. Na kwa kuzingatia hilo, kwa makusudi kabisa tumeamua kuweka viingilio ambavyo havitampa mtu sababu yoyote ya kutokwenda Benjamin Mkapa. Lakini tunatambua ya kwamba tupo katika msimu wa sikukuu, lakini kama haitoshi tuko mwisho wa mwaka, na kama haitoshi mara nyingi mwisho wa mwaka bidhaa nyingi huwa zinashushwa bei kwa ajili ya kuwapa watu ahueni waweze kusherehekea sikukuu za mwisho wa mwaka. Na Simba Sports Club vile vile kwa kuzingatia hilo, Na sisi tumeamua safari hii tiketi zetu tuzishushe ili kuhakikisha kwamba kila mwana Simba anafurahia mema ya Simba na kila mwana Simba aweze kumudu kwenda uwanjani siku ya tarehe 15. Lakini kuna kundi kubwa la wanafunzi ambao wako likizo hivi sasa, wamefunga shule, wako wa shule ya msingi, wako wa sekondari, ambao wako likizo hivi sasa, nao tunawataka Benjamin Mkapa siku ya tarehe 15. Viingilio ambavyo tumeweka, tunaamini kabisa mwanafunzi ambaye alijiminyaminya akatunza pocket money yake akosi kuja uwanjani, hakosi kiingilio cha kuja uwanjani siku hiyo. Hata ambaye hana fedha ana uwezo wa kumwomba baba yake na akampa nauli, akampa na tiketi, kwa sababu kiingilio ni rafiki mno. Kwa hiyo kiingilio hiki ni maalum kwa ajili ya kumwezesha kila Mtanzania wa kila kada, wa kila kipato kuweza kumudu kuja Benjamin Mkapa. Tunachokitaka tarehe 15 ni full house. Mzunguko au ngoja tuanzie chini kwenda juu. Tanzanite. Kama haikuhusu Tanzanite, funga masikio. Tanzanite shilingi 250,000.
Mbona makofi ni machache? Mbona kijogoo pigi makofi?
Atakayelipia Tanzanite anapewa tiketi ya kuingilia uwanjani, car gate pass itakayomwezesha kuingia na gari yake uwanjani, pamoja na jezi ya Simba Sports Club ya michuano ya kimataifa msimu huu. Platinum shilingi 150,000. Atakayelipa tiketi ya Platinum atapewa tiketi ya kuingilia uwanjani na atajumuika na wana Platinum wenzie kuondokea hoteli ya nyota 5 yenye hadhi ya Simba Sports Club. Wataondoka kwa king'ora kutoka hotelini kwenda mpaka Benjamin Mkapa, na wakifika Benjamin Mkapa wanapokelewa kwa bashasha kupelekwa mpaka kwenye siti zao, wanaangalia mechi, mapumziko, wanakuja kupata vyakula na vinywaji. Baada ya mechi wanarejea tena hotelini na wanasambaana wakiwa na furaha zao baada ya kumnyoa mpinzani wetu Sfaxien. VIPA ni shilingi 30,000. Mechi iliyopita dhidi ya Bravos, VIPA ilikuwa ni shilingi 50,000 na zilimalizika. Lakini kwa kutambua ya kwamba pilika pilika ni nyingi Disemba hii, kuna mipango ya ada, kuna kodi, kuna sikukuu, kuna kila kitu, tukasema wacha tuwapunguzie kutoka 50,000 mpaka shilingi 30,000. Kwa hiyo wale wakali wa VIPA goma limeshuka kutoka 50,000 mpaka shilingi 30,000. VIPB ni shilingi 20,000. Awe. VIPB ni shilingi 20,000. Nayo bei yake ni mchekea mchekea. Mechi iliyopita ilikuwa shilingi 30,000. Mechi hii ni shilingi 20,000. Sasa kwa shilingi 20,000 hii naamini K Mziwanda hautoomba tiketi, utanunua mwenyewe.
Ameshakata VPA. Ameshakata.
Amekata VPA katumwa.
Ameshakata, yeye amekata. Amekata pale kwenye gari.
VIPC Mechi iliyopita ilikuwa ni shilingi 15,000. Mechi hii ni shilingi 10,000. Machungwa ama orange, mechi iliyopita ilikuwa shilingi 10,000. Mechi hii ni shilingi 5,000. Na mzunguko ambako ndio kwetu sisi, mechi iliyopita ilikuwa shilingi 5,000, mechi hii ni shilingi 3,000. Mwana Simba, unataka nini tena? Tunaamini kabisa shilingi 3,000 kila mwana Simba ana uwezo wa kumudu. Tunajua tunaweza kumudu shilingi 5,000, tunaweza kumudu shilingi 10,000, lakini shilingi 3,000 hii maalum tunaamini kabisa hakuna mwana Simba atabaki nyumbani. Mwanafunzi ambaye yuko likizo hivi sasa anamudu kabisa shilingi 5,000. Mwanafunzi wa chuo kikuu ambaye ameshachukua bumu yake shilingi 3,000 wala haimpigi chenga. Mama ntilie, boda boda, kondakta, dereva bajaji, yeyote yule shilingi 3,000 anaimudu kabisa. Hivyo hakuna sababu yoyote mwana Simba ukashindwa kuja kuungana na wanasimba wenzio kwenda kuipeperusha vema bendera ya Simba Sports Club. Lakini tuko mwisho wa mwaka. Kuna watu tangu wameoana hawajawahi kutoana out. Huwezi kumpeleka mkeo Dubai vacation, huwezi kumpeleka Serengeti, hali mbaya. Huwezi kumpeleka Mikumi, uchumi haujakaa sawa sawa. Huwezi kumpeleka mbuga yoyote ya wanyama, huwezi kumpeleka Zanzibar akaenda kufurahia maisha. Basi unashindwa hata kumleta Benjamin Mkapa kwa shilingi 3,000. Mtoe mtoto wa watu out, naye aje afurahie maisha Benjamin Mkapa. Umemvundika mtoto wa watu ndani tangu umemuoa, yuko ndani tu kama injini ya Subaru. Mtoe nje na yeye aje afurahie na wanasimba wenzie. Ukiwa na shilingi 10,000 unamtoa Mamsap out, afurahia na wenzie. Shilingi 3,000 tiketi yake, shilingi 3,000 tiketi yake. Elfu ngapi hiyo? 6,000. Unabaki na 4,000. Nauli shilingi 1,000. Yeye 1,000, yeye 1,000. Shilingi ngapi hiyo? Shilingi 8,000. Unabaki na 2,000. Ukiingia ndani uwanjani, mnanunua ice cream ya Azam ile yenye kirungu shilingi 500. Mnafurahia maisha kabisa, mnabaki na buku, mnarudi nyumbani mmeenjoy kweli kweli. Mtoe mtu wako out aje afurahie na Simba yake kwa shilingi 10,000 tu, aje ione dunia, aje ione Simba Sports Club. Kwa hiyo ndugu zanguni, hivi ni viingilio vya kifamilia kabisa. Toka out na watoto wako, toka out na familia yako, njoo Benjamin Mkapa, njoo uungane na wanasimba wenzio, na sisi tunakuhakikishia ukija Benjamin Mkapa na familia yako mtaondoka na furaha. Hawa wapinzani wetu wako ndani ya uwezo wetu kabisa. Kama kawaida yetu, sisi ni watu wa heka heka, na tukikaa bila heka heka tunakuwaga wanyonge.
Heka heka hiyo inakuja. Kuna dadeki. Hiyo hiyo. Hiyo hiyo. Hiyo hiyo. Heka heka inakuja, heka heka.
Tunapokuwa na michezo ama mchezo, lazima tuwe na heka heka za kutosha kuelekea katika mchezo wetu. Sisi ndo wale watu ambao hatupoagi.
Mwanzo mwisho hiyo.
Ratiba ya hamasa tarehe 11 kwa maana ya kesho, Kutakuwa na uzinduzi wa hamasa, ambayo uzinduzi huu wa hamasa utafanyika katika ofisi za tawi ama kundi la Kapu la Magoli. Kapu la Magoli bado halijawa tawi rasmi, lakini ni kundi ambalo lina ushawishi mkubwa ndani ya Simba Sports Club na ni kundi ambalo linabeba taswira ya Simba Sports Club. Hii leo mtu akiona Kapu la Magoli anajua ile ni Simba Sports Club. Maana yake ni moja kati ya brandi za Simba Sports Club. Na sisi jukumu letu ni kuyawezesha makundi yote ambayo yanafanya kazi ya Simba kuwa na nguvu sawa sawa za kuipigania Simba yao. Yako makundi mengi, liko Kapu la Magoli, tunacho kibegi cha makombe, tuna ungo wa pointi 3. Yote haya yanafanya kazi ya Simba Sports Club, na sisi bila kuchagua wala kubagua, ili mradi wanafanya kazi halali ya Simba Sports Club, tuna wajibu wa kuwaunga mkono ili waendelee kuwa imara zaidi. Kwa hiyo kesho Tandika tutakuwa na uzinduzi wa hamasa. Tutakutana katika tawi la Mapambano lililopo Temeke mwisho, na baada hapo tutaelekea moja kwa moja Tandika kwenda kufanya uzinduzi. Tukifika roundabout ya Devs Corner, kama kawaida tunashuka pale na kutembea mdogo mdogo kwa hamasa na Kigoma kwenda mpaka Kapu la Magoli. Tunafanya uzinduzi wetu, jambo linakuwa gwede gwede. Safari hii kwenye hamasa tukaamua na kufikiria kuja na jambo jipya kwa ajili ya kuongeza hamasa kwenye heka heka zetu. Na safari hii kwa kipekee kabisa tukaamua kuyafikia makundi ambayo hayafikiwi kwa wingi ndani ya Simba Sports Club. Tukasema tuyafikie makundi hayo ili tuyashawishi kutoka walipo waje wajumuike nasi ndani ya Simba Sports Club kwenye kuipigania Simba yetu. Kwenye kufikiria sana, tukaamua kuwafikia wanafunzi wa vyuo vikuu ambao ni mashabiki wa Simba Sports Club. Na hapo tukatengeneza kitu kinachoitwa Simba University Bonanza. Siku ya tarehe 14 katika viwanja vya Mbagala za KM tutakuwa na bonanza ambalo litashirikisha wanafunzi wa vyuo vikuu vyote vya Dar es Salaam, ambapo watacheza mechi ya kushindana wenyewe kwa wenyewe. Kwa mfano, IFM anacheza na CBE, UD anacheza na Tumaini, bingwa anakuja kupata zawadi zake. Tumeshawahi kufanya jambo kama hili, lakini tulihusisha matawi ya Simba Sports Club. Safari hii tukasema tuwafuate wanafunzi wa vyuo ambao ni wanasimba waje washiriki nasi katika hamasa kuelekea katika mchezo wetu. Kwa hiyo tarehe 14 katika viwanja vya Mbagala za KM kuanzia saa 2 asubuhi kutakuwa kuna bonanza kubwa la vyuo vyote vya Dar es Salaam ambavyo vina matawi ya Simba Sports Club. Vyuo ambavyo mpaka sasa vimethibitisha kushiriki ni chuo cha uhasibu TIA, chuo kikuu cha Dar es Salaam, IFM, CBE, DIT, Tumaini University, chuo cha bandari, chuo cha utumishi wa umma, chuo cha Kampala, Kampala International, pamoja na City Institute of Health Dar es Salaam, zamani ikifahamika kama City College. Kwa vyuo vyote hivi vitakutana na vitashindana kuwania bingwa mmoja ambaye atapewa zawadi mbalimbali siku ya tukio. Lakini kama ilivyo kawaida yetu, hatuachagi heka heka. Siku ya tarehe 12 tutakuwa na draw ya kupanga mechi, nani anakutana na nani katika siku yetu ya Bonanza. Draw